Peoples! No hate! No fear! Boa sio? Adamo sio? Ling'wenya sio? Alfani Bwire sio? No hate!
Mvutano wa hoja za mawakili waahirisha uamuzi wa kesi ya Mbowe. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyopo mawasiliano jijini Dar es Salaam imeahirisha kutoa uamuzi mdogo katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake hadi hapo kesho Jumatano tarehe 17 Novemba 2021. Ni uamuzi unaohusu pingamizi lililowekwa Ijumaa iliyopita Novemba 12, 2021 na mawakili wa utetezi wakitaka shahidi wa pili wa Jamhuri, askari mpelelezi Ricardo Msemwa, aondolewe kuwa shahidi. Pingamizi hilo liliwekwa baada ya shahidi huyo kukutwa akiwa na simu, kalamu, karatasi na diary kwenye kizimba wakati akitoa ushahidi wake. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya ugaidi ni Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya ambao walikuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ. Siku nzima ya jana Jumatatu, mawakili wa utetezi Jeremia Mtobesya na Peter Kibatala walichuana na wale wa mashtaka kumpinga shahidi huyo, huku wale wa jamhuri wakiiomba mahakama itupilie mbali pingamizi hilo. Leo Jumanne, wakati mawakili wa pande zote pamoja na washtakiwa wakiwa mahakamani na Jaji Joachim Tiganga akisubiriwa kutoa uamuzi, amesema, namnukuu hapa, "Jana jioni niliahirisha shauri nikasema nitasoma uamuzi leo, lakini kutokana na wingi wa hoja naomba muda zaidi mpaka kesho nikakamilishe kuandika uamuzi. Naomba radhi kwa ahirisho hili ambalo hatukulitarajia." Mwisho wa kumnukuu. Na kisha akaendelea kusema, kama nilivyosema kwamba naahirisha shauri mpaka kesho, upande wa mashitaka mtaleta shahidi atakaa kizimbani na ataendelea kutoa ushahidi. Naahirisha mpaka kesho saa 3 asubuhi. Katika pingamizi hilo, upande wa utetezi uliomba mahakama hiyo imuondoe Msemwa, wakidai amekosa sifa za kuwa shahidi kutokana na kukutwa na simu, diary na kalamu wakati akitoa ushahidi katika kizimba cha shahidi. Kesi hiyo ndogo iliibuka kufuatia mapingamizi ya utetezi dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa Ling'wenya yasipokelewe mahakamani hapo, wakidai mtuhumiwa hakuandikwa maelezo katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam tarehe 7 Agosti mwaka jana, bali alisainishwa karatasi yenye maelezo yaliyodaiwa kuwa ya kwake katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia MwanaHALISI TV pamoja na MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea mahakamani na ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi.